Shukran sana.
Labda sasa neno lolote ile kwa Watanzania ambao wanatarajia kuona kwa ukubwa zaidi Gema.
Yeah, nashukuru kwanza kwa watu waliokuja siku ya leo. Nimeona mastaa kibao, sisi kuwataja wote, kina Love Jua Kali, kina Yusufu Mlela, kina Flora Mvungi, ni wengi kwa kifupi. Kwa kifupi niseme tu kwamba nawashukuru, wamekuja kwenye series yetu. Ni series ambayo kwangu mimi, unajua mimi naimba nyimbo za Injili, lakini nimeamua kuproduce movie kutokana na kile nachokiamini katika upande wangu. Ni movie ya Gema au ST Gema, anaitwa ST Gema kwa majina yake. Mwanzo mwisho kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo naamini kwamba ilikuwa sio rahisi, ukizingatia kuna sini za Tanzania na sini za Marekani. Ugumu ulikuwepo, madirector ni wawili, so nilipatwa na shida sana kuangalia kwamba ni how tunaweza tukahandle kitu fulani. Ndio maana nilivyosema ndani mle madirector wa hapa nyumbani wanavyotaka na wa Marekani wanavyotaka ni vitu viwili tofauti. Madirector wa Marekani wanataka vitu ambavyo sio quality sana, mtu hatakiwi kuonekana ile ameng'aa sana, wenyewe hawapendi hivyo kiukweli. Ila kwa Tanzania yetu, kama umesikia comments za watu wengi kwamba quality ya Marekani kidogo imecheza. So ina maana ni kwa sababu ya mazingira tofauti na director ambao wameamini wao na sisi tunavyoamini. Kwa hiyo nafikiri ila Mungu ni mwema, tumekamilisha, watu wameona episode ya kwanza, lakini kikubwa naomba Watanzania wote, East Africa kwa ujumla, ni kwamba leo alfajiri ndo episode ya kwanza inapanda YouTube. Wazungu wamechukua kwa upande wao, lakini sisi kama Watanzania tutaifuata YouTube. Inatoka leo usiku. Kwa hiyo ni episode moja tu, lakini tutakuwa tunawekea nusu nusu kila baada ya siku. Nafikiri kwenye account ya Instagram ya Madam Gema, anaitwa ST Gema, atakuwa anatoa taarifa kwamba siku fulani tunapandisha kipande kingine, siku fulani tunapandisha kipande kingine. Movie bado ni kali, watu wameona episode moja tu. Kuna sini kibao zinaendelea za Marekani, imerudi tena huku, kama una kina Wastara hapo, kuna baadaye tena wamerudi Bongo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. But all in all tunashukuru Mungu tumefanikisha hili, hamna jambo ambalo ni ngumu. So shukrani sana.
Unazungumziaje mwitikio wa mastaa wengi katika uzinduzi huu ambao umefanyika hapa Mlimani City?
Kitu cha kwanza nimefurahi wao kumpongeza star wetu mpya ambaye ndo Gema. Kama mnavyomuona kwenye bango, ni star ambaye kama alivyosema mwenyewe hajawahi kuigiza, ni kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kama mastaa zaidi ya mastaa labda 10 au 8 wameweza kupongeza kitu kizuri, ni jambo la kufurahi na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nimechukulia kwa uzuri zaidi na namshukuru Mungu katika hilo.
Umepokeaje maoni ya mastaa mbalimbali ambao wameweza kuitazama na baada ya kuitazama wakapata nafasi ya kutoa maoni kwenye baadhi ya sini?
Nimechukulia kwangu mimi nimechukulia kama changamoto, ila sio changamoto mbaya, ila ni changamoto nzuri, kwa sababu kuna changamoto ya kukukuza na kuna changamoto pia ya kuweza kukuaibisha, ila changamoto yao yote ambayo nilichukulia mimi ni nzuri. Kwa hiyo ni jambo la kurekebisha tu baadhi ya vitu ambavyo wenyewe waliona kama ni makosa, na tutafanya vizuri zaidi. Naamini next time tukikutana tena mahali hapa, Mungu akijalia, tufanye kitu kizuri zaidi.
Okay, kwa faida ya Watanzania umesema kwamba kuanzia kesho asubuhi wataanza kupewa episode moja moja kupitia YouTube. Labda hizo episode zitakuwa zina dakika ngapi ngapi?
Tuliamua tuwawekee nusu nusu kikweli, hatuwezi kuweka mara moja tukamaliza kila kitu, uongo. Lakini nafikiri tutakuwa tunawekea ni kama dakika 12, 15, yani kuanzia hapo, kwa sababu series yetu bado inaendelea. Hata kwa upande wa kushuti bado tunashuti. Ina maana episode ambazo zipo ndani hazijatosha mpaka tuikamilishe Gema kabisa kama Gema. Kwa hiyo tutakuwa tunawekea dakika 15, 12 hivyo kila siku. Yeah.
Okay, kama director umefanya kazi na wasanii wengi mbalimbali. Mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye filamu ya Gema ni pamoja na Harmorapa. Ni msanii ambaye walio wengi wanamfahamu kwa dramas nyingi sana, wanamchukulia kama mchekeshaji na nini. Vipi, ulifanya naye kazi location, mambo yalikuwa ni kawaida? Aidha pia kuna changamoto ulipitia kumweka Harmorapa katika sekta yake?
Naam, kiukweli Harmorapa ni mtu ambaye watu hawajamjua sana Harmorapa. Harmorapa akiamua kuwa serious yuko serious. Akiamua kuchekesha anachekesha, akiamua kuzingua anazingua. Kwa hiyo Harmorapa nilimuita nikamwambia, bwana, hapa kuna sini ambayo una sini moja tu kwenye Gema series, lakini unatakiwa kuwa serious. Akamwambia poa, hamna shida. Na kweli alipofika location amefanya vile ambavyo nilimwambia. Kwa hiyo ameua sana, ni jambo la kumpongeza pia Harmorapa.
Okay.
Yeah.
Kuna swali moja ambalo Madam Gema aliulizwa hapa, tumeona tukuulize wewe pia kama director. Tunaona sasa hivi filamu zetu za Bongo asilimia kubwa madirectors wameamua kutumia wasanii wenye majina makubwa hapa nchini.
Naam.
Utaona Mimi Mars yupo kwenye movie, akina wapo wengi wasanii wa kike na wa kiume.
Naam.
Je, kama director unahisi Gema huko mbeleni kutakuwepo umuhimu wa kumuona mtu kama Konde Boy kwenye hiyo movie au kumuona Alikiba, kumuona Diamond Platnumz na wengine?
Nafikiri kitu cha kwanza ni story. Story ikimata kwamba tunamhitaji mtu fulani, tutajaribu kumwendea. Na tukimwendea anaweza akakubali, akikubali basi tunafanya naye. Kwa hiyo sidhani kama tuna kipingamizi kwamba tunamtaka huyu wala tunamtaka yule, hapana. Pale ambako story itahitajika kwamba tunamtaka mtu fulani na tukimwendea akikubali basi atacheza. Haijalishi ni mwanamuziki ni nani. Unaona kina Barnaba wanaigiza sasa hivi, watu wengi wanaigiza, sio jambo la ajabu. Igizo ni maisha, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo kila binadamu anaweza kaigiza na akafanya vizuri.
Tumeona mastaa wengi wakiwa ndio wameshine sana kwenye Gema, lakini tumeona kwamba main character mwenyewe ni mtu ambaye ndio anaanza kuonekana. Kwa nini hamkutumia wasanii wengine chipukizi kwenye hii tamthilia?
Na kwanza mimi kwa upande wangu Gema alinifuata, ST alinifuata akaniambia kwamba mimi na story yangu kama hii, na bahati nzuri mimi nafahamiana naye of course. Nikamwambia wewe unatakiwa kucheza star kwenye hii hapa. Haijalishi ni nani atakayekuwepo. Kuna watu ambao mmewaona humo mastaa wengi, lakini yeye kama mwenye story tuliona ni ulazima kwanza yeye asimame kama star. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba series zinaendelea kuwa kubwa na kila series inapoongezeka tutakuwa tunatangaza kwamba kuna star mwingine anaongezeka. Mfano kama series inayofuata nashindwa kuvumilia, lakini inayofuata ataongezeka humo Jacqueline Wolper, ataongezeka pia Chuchuansa, hamjamuona lakini atakuwemo. Kwa hiyo tuna kila series, I mean kila episode tutakuwa tunaongeza mtu ambaye tunahisi kwamba anahitajika.
Okay.
Tutaenda hivyo mpaka tutakapoikamilisha.
Okay, kwenye YouTube mashabiki wa filamu duniani watarajia kuiona Gema kupitia YouTube channel mpya ambayo itafunguliwa na kampuni yenu.
Naam.
Aidha kuna YouTube channel ya msanii ambaye ipo hewani tayari na watu wengi ambao ndio itakuwa inafuatiliwa huko.
Kitu cha kwanza, siku ya kwanza tunaanza kuposti Gema online au Instagram na pengineko. Tulifungua account siku hiyo, ina siku 6 tu, lakini alhamdulillah, Mungu ni mwema, siku 6 sasa hivi tuna subscribers kama 2000 hivi. Ni account mpya kabisa ya Kiolaza, kampuni ya Kiolaza.
Okay.
Kwa hiyo naamini episode zote zitakuwa zinaenda kwenye account ya Kiolaza. Kwa hiyo watu waendelee tu kufollow Kiolaza, ndio kutakuwa kuna kila kitu hapo.
Okay, sisi tukushukuru.
Asante sana, shukrani sana.